Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al mushrikun. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, yaqulu Maulana jalla fi ulahu fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Hii ni sura nambari 103 kwenye Qur'ani. Ni sura fupi na aya tatu tu. Na Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi amesema, law lam yanzilillahu suratan siwaha lakafati nasa. Sura hii kama Allah asingeteremsha sura nyingine zaidi ya hii moja, hii watu kama wangeizingatia na kuifanyia kazi ingewatosha. Kama Allah aliamua kuteremsha kitabu kwa umma huu, kitabu hicho kikawa kina sura hii tu, Imam Shafi anasema imetosheleza watu, ingewatosha. Kwa sababu sura yenyewe kwanza imeanza kwa kiapo. Allah na yeye wakati mwingine husema kwa kiapo, na tunafahamu kwenye lugha ada ya kiapo ni taukidi au taakidul kalam, kuyapa maneno yatakayokuja baada ya kiapo. Kwa hiyo aya ya kwanza ya sura hii ina neno moja tu, wal asr, ndo aya yake ya kwanza, na hapo lipo kama kiapo, Allah ameapa. Aya yake ya pili ndo jawabul qasam, kilichoapiwa. Kilichoapiwa ni kwamba innal insana lafi khusr, hakika ya mwanadamu yuko hasarani. Na kama tunazingatia vizuri insan, neno insan hili shamil limechanganya wote, hata mtume ni insani, watu wema ni insani, waovu ni insani, wa zamani insani, wa sasa insani. Kwa hiyo aliyeumba kawachukua viumbe wake wote akawaweka kwenye kapu moja ya hasara, tena kwa kiapo. Wal asri, ninaapa, innal insana, hakika ya jinsi hii ya viumbe wanaoitwa wanadamu, la fi khusrin, wallahi wa mukhasarani. Sasa tunapokea message iliyokuja kwa msisitizo, sisi ni viumbe tulioko hasarani. Na utakapojua hasara si kitu kizuri, ukataka utoke katika hasara, aya yake ya tatu Allah akatuwekea njia. Aya ya tatu tumewekewa njia. Wanaopenda kujisikia wanaondoka duniani wako safe, salama, wanaenda kwa Mola wao, kama aya nyingine zinavyosema, faman shaa takhadha ila rabbihi sabila, anayetaka kati yenu njia ya kumpeleka salama kwa Mola wake ipo, ashike hiyo. Ukiacha hiyo huna salama tu, umo kwenye hasara. Kwa hiyo binadamu ni viumbe aliyewaumba kaapa kiapo, viumbe hawa wallahi wako hasarani. Aya ya tatu ikatumia chombo kinaitwa adatul istithnai, chombo cha kuopolea. Umo kwenye hasara, wanaweza wakasalimika baadhi yao kwa vigezo na masharti maalum. Illa alladhina, isipokuwa. Sasa hii illa ndo inaitwa adatul istithnai. Wote wanadamu wamewekwa kwenye mahala pa hasara, isipokuwa wanaweza wakachomoka humu wakasalimika kupata matokeo mabaya wenye sifa hizi zilizofuata hapa mbele. Ndio maana wenye akili Allah aliyewaruzuku uoni wakasema hii sura yenyewe moja inatosha kuwa ni mwongozo. Nikitaka salama yangu hapa nifate utaratibu huu, hii ndo njia ya kutokea nikaondoka hapa salama. Njia nyingine yoyote zaidi ya hii sijapata salama yangu, niko mashakani.
Sasa njia ya kutoka kwenye hasara ni mambo manne, na mambo manne haya yako kama pairs, yameambatana mawili mawili. Kwa hiyo kuna pea mbili za mambo yaliyomo kwenye akhlaq. Binadamu anayejipenda lazima ayavae haya, awe nayo kwenye tabia yake. Ukisema unachukua moja, pea moja, pea moja, ukiiacha umo hasarani bado. Pea moja haikutoi, haikuvui. Au ukisema hiyo pea moja nayo umechukua kipande kipande ukakiacha, ni sawa sawa na kuvaa kiatu mguu mmoja. Mtume wetu ametukataza kama unatembea kiatu kimoja kikakatika, ukawa umekishika mkononi unatembea na kiatu kimoja. Kasema vua vyote au funga hicho kilichokatika kiwe kizima, uvae uendelee na safari. Ndio masharti ya pea. Sasa pea zenyewe zinazomtoa mtu mashakani kwenye matokeo mabaya, Allah kasema illa alladhina amanu wa amilu salihati. Pea ya kwanza ni al-imanu wal amal, imani inayothibitishwa na matendo. Mtu kuwa na imani tu, anaamini Mungu, anaamini siku ya mwisho, anaamini pepo, anaamini moto, ni imani sawa, iko moyoni, lakini matendo unayotenda ni tofauti na imani yako. Imani peke yake haimsalimishi mtu. Unaamini vizuri kuhusu habari za Allah, dhambi, thawabu, lakini yaliyoamrishwa hujaridhika nayo, unayawacha. Yaliyokatazwa ndo hobi yako, we ndo unaishi nayo, unafanya. Sasa we muumini gani? Unajua hili jambo dhambi, alafu we ndo mchezo wako. Unajua hili jambo lina thawabu, limehimizwa sana, alafu we hulipendi, umeliachilia mbali, umelitelekeza. Hiyo sio athari ya imani. Laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani mbele ya Allah haipimwi kwa mtu anavyojisifia mwenyewe, mie muumini mwenzenu, wala haipimwi kwa muonekano kwamba unavaa kanzu na joho na kilemba. Haipimwi hivyo imani. Lakini imani inayokubalika, imani ya kweli, ma waqara fil qalbi, ni ile ambayo imestawi vizuri, imekitishwa vizuri nyoyoni mwa waumini, wasadaqahu al-amal, halafu ikathibitishwa kwenye utendaji na utekelezaji. Unapojua jambo fulani ni la kheri, limeamrishwa, aliyeamrishwa ndo wewe, tekeleza sasa, utegemee kulipwa hicho ulichokifanyia kazi. Na unapoambiwa jambo fulani ni kosa, limekatazwa, aliyekatazwa ndo wewe muumini. Sasa achana nalo hilo jambo kwa kuogopa usije ukalifanya ukapata dhambi, ukawekewa rekodi mbaya. Kwa hiyo imani inayothibitishwa kwenye utendaji, hii ndo imani ya sawasawa itakayomnufaisha mwenyewe. Kwa hiyo hawa wenye tabia hii, hawa hawataishia kwenye hasara. Allahumma ja'alna minhum. Uamini, halafu ulichokiamini kionekane kwenye maisha yako, kwenye utekelezaji wa kila siku. Halafu pea ya pili, atawasi bilhaqi watawasi bisabri. Watakaotoka hasarani ni watu ambao wameshikamana pamoja. Kwanza umoja, i'tisam ni jambo muhimu. Kwa hiyo atawasi ni kwamba hili jambo limo katika nyoyo za watu, kila mmoja analifanyia kazi kwa maslahi ya mwingine. Tuhusiane, tuhimizane, tuamrishane yaliyo mazuri na tukatazane yaliyokuwa mabaya. Kwa hiyo atawasi bilhaqi ni kuhusiana haki. Kwa hiyo tunatakiwa kama waumini tuishi kwenye maisha ya kijamii, tuwe kama jamii, community, tuwe na nidhamu ya uendeshaji wa mambo yetu. Na ndio maana haukusimama Uislamu ila ulikuwa na kiongozi na watu wanambai kiongozi wao, wanamtambua na wanamheshimu na kumtii. Sio kila mtu afanye anavyotaka tu, si nidhamu ya imani. Tuwe tuna utaratibu unaokubalika na sote, halafu tunaishi kwa kuufanyia kazi, kuutekeleza utaratibu huo. Tuhusiane yale tuliyoamrishwa, kila mmoja awe anamwangalia mwenzake, yeye atekeleze amri, na anapoona kuna uzembe kwa mwenzake amuhusie, amuhamasishe, amuamrishe, kama ni baya amkataze.
Ndo kuhusiana kushikamana na haki, maana haki ni maisha mazima ya mtu, ni dini, na dini ni mwenendo wa maisha. Kwa hiyo tuwe tunakaguana, tunahamasishana, tunaamrishana kushikamana na haki. Kama jamii ya waumini tunatakiwa tuwe hivyo. Watawasi bisabri, kuhusiana na subira, na hili ndo pacha wake, hili la kuamrishana mema na kukataza mabaya. Kuamrisha mema na kukataza mabaya kuna matokeo yake. Inawezekana wewe ni mtu khamsa salawati, unaswali vizuri tu swala zako, lakini utakapoona kuna uzembe kidogo, kuna dharau kwa mwenzako kwenye jambo hili la swala, ukaanza kumnasihi mwenzangu, wewe ni Muislamu na swala ni wajibu kwetu, haipaswi kwa Muislamu kukaa bila ya kusali. Hapa utakuwa unayatafuta ya kuyatafuta, kwa sababu umeingilia uhuru wa mtu mwingine. Wewe mwenyewe si unaswali tu, angalia ya kwako bwana, kila mtu na kaburi lake. Umemwamrisha jambo la kheri, ukajenga hoja, ukatoa dalili, ukamhamasisha kadiri inavyowezekana afuate kheri kwa maslahi yake mwenyewe, lakini ye mwenyewe akawa hajaona kama unachokifanya ni kitu cha kheri, akachukia ulichokifanya. Ukifanya mwenyewe tu ile kheri, watu wa shari watakuchukia. Anajiona haifanya yeye ndo shehe, ifanya mcha Mungu, mtu wa peponi. Haya bwana, utakapokwenda peponi kwako usinishike mkono, we nenda tu mwenyewe. Alafu nasikia huko peponi kuna matunda, ukaja ukataka kuchoma mahindi yako, usije ukaniomba mie moto nikiwa motoni. Lugha za ajabu ajabu zinatokea. Sasa kumwamrisha mtu jema, unaingilia uhuru wake, hakai kimya, ata react. Hapa ndo tulipoambiwa tuhusiane kusubiri. Tumekalifishwa kufanya kazi ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, halafu tukaambiwa tuwe na moyo wa uvumilivu. Maana hata hao mitume yaliwafika ya kuwafika kwa sababu ya kuwaambia watu jambo lenye maslahi nao wenyewe. Mtume wetu tunajua historia yake, maisha yake yote ni vita. Watu wanamtaka roho wamuue, ilhali anachowaambia ni cha manufaa yao wao wenyewe. Kwa hiyo tuhusiane subira. Kumkataza mtu baya, maana kumwamrisha jema, jema ndo jema, lina manufaa kwake, lakini hatokubali. Sasa kumkataza baya kuna hatari zaidi, kwa sababu unakwenda kumkataza kitu kakizoea, anakipenda, we unaona hakina maana, lakini kwake yeye kina maana na kina faida. Tuangalie mfano wa Nabii Ibrahim alayhi salam na baba yake. Kamlingania we muda mrefu, mpaka ilipofika siku ya kuvunja masanamu yao, akaamua maamuzi magumu. Bado yuko kwenye jitihada za kuwasomesha somo kwa vitendo, kama hii miungu itajitetea na shari yangu mimi binadamu. Kaipiga mashoka, halafu akaliwekea sanamu kubwa lao, kaliacha salama, angalau awasomeshe kwa vitendo. Walipomuuliza, a anta faalta hadha bialihatina ya Ibrahim, Ibrahim, tumesikia wewe ndo umewafanyia waungu wetu hivi. Akasema hapana, bal fa'alahu kabiruhum hadha, aliyefanya kitendo hichi kwenye nyumba hii ya ibada atakuwa ni huyu mkubwa wao kwa muonekano uliopo. Labda hawa wadogo wadogo wameondosha nidhamu, mkubwa wao ndo kawatia adabu. Fasaluhum in kanu yantiqun. Sasa suluhisho ya hii kesi, waulizeni waliojeruhiwa kama wanaweza kusema, si miungu. Fasaluhum, waulizeni hawa wadogo wadogo waliojeruhiwa, in kanu yantiqun, kama wanasema nyie hamwishi kuwaabudu kuwaomba, waulizeni na hili watoe maelezo. Wakaangaliana wakasema, laqad alimta ma haulai yantiqun, unajua Ibrahim hawa hawasemi, tutawauliza vipi? Ndo akapata fursa ya kuwaambia, ufil lakum walima taabuduna min dunillah ataabuduna ma la yanfaukum shay'an wala yadhurrukum ufil lakum walima taabuduna min dunillahi afala taqilun, nye mnaabudia vitu ambavyo havina madhara nanyi mkiacha kuviabudia, wala havina manufaa kwa kuviabudia na kuviomba sana, na mnamuacha Allah ambaye ndo mwenye uwezo wa kukufanyieni yote. Kwa hiyo nyinyi na miungu yenu hamna maana kumbe.
Hamtumii hata akili zenu vizuri. Kwa hiyo kafanya jambo kwa manufaa ya watu, katumia hoja ya kiakili kuwafahamisha hii si miungu, hata yenyewe haina uwezo wa kujitetea, itakuteteeni nyinyi vipi? Yenyewe imeshindwa kujikinga na shari, na iko mingi hii, watakukingeni vipi nyinyi na shari? Lakini pia Nabii Ibrahimu alimwambia baba yake, ya abati, e baba yangu, lima taabudu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, kwa nini unaabudia vitu ambavyo havisikii wala havioni wala havikusaidii chochote? Sisi tunaweza tukisoma hiyo aya tukaona ni lugha nzuri, lakini angalia ilivyopokelewa moyoni mwa anayeambiwa. Yeye kapokea vibaya. Yaani huyu mtoto wangu nimemlea mwenyewe, kishakula nguvu zangu, yeye leo ndo anajiona ana akili kuliko mie, ananikataza jambo ambalo hata yeye ananufaika nalo, yeye anasema halina manufaa. Maana mchonga masanamu, baba yake alikuwa ni msanii wa kuchonga, halafu ni kiongozi wa ibada, na ibada zenyewe ingawaje za masanamu zinatija, kwa sababu ana shida yake akiambiwa kamuombe Mungu fulani haombi bure. Pana makusanyo yanapatikana pale, watu wanaendesha maisha, sadaka sadaka na nini, watu walikuwa wanatoa kwa ajili ya masanamu. Sanamu halinufaiki na ile sadaka, lakini anayelitunza sanamu ndo anayepata manufaa. We unakuja kunambia wala yughni anka shay'a, halina manufaa yoyote. We si unaishi hapa, nimegharimika na hili na hili kwa gharama hizi hizi, leo unakuja kusema haina manufaa. Kauli ya pili ya Ibrahim kaambia, ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam yatik fattabi'ni ahdika siratan sawiya, baba yangu mimi nina maarifa, ninatambua mambo ambayo wewe hujapata elimu yake bado, nisikilize na kuelekeza kwenye njia ya sawasawa. Hili likawa baya kuliko lile la kwanza, likapandisha hasira ya mzee kwamba mtoto yeye sasa hivi ndo kasoma anajua kuliko baba yake aliyemlea akafanya mambo mengi. Anamwambia mimi nina elimu ambayo wewe huna, kwa hiyo nifate mimi, nisikilize mimi, ninachokuelekeza ninakuelekeza kwenye njia ya sawa. Sasa baba amuelekeze mtoto au mtoto amuelekeze baba? Baba kaona matusi, kaona mtoto anakuja na dharau, sasa anakuwa vibaya. Sisi tukisoma tunaona ni maneno ya haki, lakini hayakupokelewa vizuri masikioni na moyoni mwa aliyeambiwa. Kauli ya tatu ya Nabii Ibrahim kwa baba yake kaambia, ya abati la taabudi shaitana inna shaitana kana lirrahmani asiya, baba yangu usimuabudu shaitani. Wewe unaabudu ibada batil, humuabudu aliyeumba, unaabudu kiumbe au viumbe. Haya ni amali ya shaitani. Ukifanya mambo haya unamtii shaitani. Kwa hiyo usimwabudu shaitani. Huyu shaitani kwa Mola wake Rahmani kawa ni kiumbe aliyeasi na anataka na sisi sote atupoteze. Usimfate. Na hili likawa ni kubwa, limezidisha hasira kwa baba baada ya yale mawili ya kwanza. La nne, Nabii Ibrahim kamwambia baba yake, ya abati inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahmani, mimi naogopea usije ukashikwa na adhabu kutoka kwa Allah mwingi wa rehema. Fatakuna lishaitani waliya, kwenye maisha yajayo naogopa usije ukawa wewe ni mfuasi wa shaitani, ukaenda atakakokwenda shaitani. Mimi na wewe tutafahamu vizuri, lakini yule baba hakufahamu vizuri. Usimwabudu shaitani. Halafu shaitani kwa Mola wake kaasi, kaambia mimi huyu kijana ananiona sina akili, sina maana. Kauli yake ya mwisho baada ya kupanda hasira inaelekea labda Nabii Ibrahimu alikuwa na nasaha nyingine anataka ampe, lakini baba moyo ulipotibuka zaidi, hasira zikaja juu, kamwambia niondokee mbali hapa. Kamwambia araghibun anta an alihati ya Ibrahim, we Ibrahimu, waungu wangu unawachukia sana, maana ana wengi yeye, waungu wangu unawachukia sana eh? La illam tantahi, koma bwana tabia yako hiyo, kama hutakoma La arjumannaka, nitakuua. Wahjurni malia, taniondokee haraka hapa mbele yangu. Qala salamun alaik. Bado Ibrahim hakukimbia, anapenda babake, kaambia amani iwepo baina yako na mimi, amani ya Allah iwe juu yako. Saastaghfiru laka rabbi, umemkosea Mola wangu na Mola wetu mimi na wewe, lakini nitakuombea msamaha kwa Mola wangu akusamehe. Innahu kana bi hafia, mimi nina hakika Mola wangu sijakosana naye, ananijali, atanisikiliza. Maneno si makali kama tunavyoyaona, lakini yamepokewaje kwenye moyo wa anayeambiwa? Kwake yeye alikuwa ni maneno mabaya, makali, dharau, jeuri. Mtoto huyu asikii, na kaonyesha ishara mbaya, kamtishia maisha. Hukumu za watu wa zamani, ukiambiwa rajmu, maana yake ni hukumu ya kifo, hata kama utauawa kwa kupigwa mawe. Kwa hiyo kamwambia la arjumannaka, nitakupopoa kwa mawe. Wahjurni malia, tena kabla sijafanya hivyo niondokee hapa, timka. Sasa tulivyoambiwa tusubiri, tuhusiane subira. Kwanza kuna jukumu la kuhusiana kushikamana na haki. Hiyo dini yenyewe tatizo kwenye jamii zetu, haipendezi, hawaitaki watu. Sisi tunatakiwa tuwe na msimamo wa kuwahamasisha wengine waishi maisha ya dini, wapate radhi ya Mola wao. Yatakayozaliwa na kazi hiyo ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya hayatakuwa mazuri. Tukaambiwa tuhusiane subira, tupeane skills za kuweza kuenda pamoja na hili jukumu ambalo tunalifanyia kazi. Tuhusiane subira. Kwa hiyo tukichukua haya mambo mawili, tutakuwa sisi tumetoka, mambo mawili kwa manne, tutakuwa tumetoka katika hasara. Kuhusiana kushikamana na haki na kuhusiana kushikamana na subira. Na huku la mwanzo tumeambiwa imani na amal. Tuwe na imani thabiti iliyoletwa na mitume, halafu tuishi kwa kuifanyia kazi, halafu tuhusiane haki na subira. Kwa hiyo kusubiri maana yake, au wanasema wanawachuoni, kuna nguzo nne za subira. Ya kwanza ni kusubiri, kujilazimisha kila mtu nafsi yake kwenye taa, kutekeleza yaliyoamrishwa. Hili ni amri inanihusu, uonekane unatekeleza. Kutekeleza yaliyoamrishwa kunahitaji subira, kwa sababu Allah aliyotuamrisha mengi yao hayapokelewi vizuri na nafsi, kwa sababu faida yake ya duniani mengi huioni. Utaambiwa shikamana na sala za faradhi na za sunna, usiku usilale kucha, simama ulete tahajudi kama alivyoambiwa Mtume. Akili yako inakwambia kwani huku kuswali hasa kuna faida gani? Akili inasema hakuna faida yote, ni kujichosha tu na kujisumbua. Sasa hiyo kuinama, kuinuka, kuinama ndio umepata nini? Hata na wewe unakubali akili yako inavyokuambia, unasema hili nitaliacha bwana, halina maana. Lakini unaonaje kuambiwa usiibe, na kuiba unajua napata mshiko, nafanya matumizi, napata hivi. Lililokatazwa lina mvuto kwenye nafsi. Kwa hiyo subira kwanza ni kudumu kutekeleza yaliyoamrishwa, hata kama kwa hapa duniani faida yake huoni. Kudumu na hayo kunahitaji subira. Husianeni kusubiri. Subira, nguzo ya pili, ni kudumu kuacha yaliyokatazwa, ijapokuwa yana mvuto kwenye nafsi. Nafsi inakushawishi hasa ufanye jambo hili, mbona wengi wanafanya, huoni wenzako wanavoneemeka, wenzako wanavostarehe. Nafsi yako inashawishika, unasema wanafanya wangapi na mimi nitafanya. Tuhusiane kuachana na hayo yaliyokatazwa. Kwa hiyo kuacha yaliyokatazwa kunahitaji subira. Nguzo ya tatu ya subira ni asabru ala almasaibi, ni kusubiri, kuvumilia kwenye masaibu anayotuletea Allah. Ulikuwa mzima na unapenda uwe na afya, mara umepewa maradhi, unachukia, kwa nini nimeumwa? Ulikuwa na mali na biashara zako zinaenda vizuri, ukapata mtihani wa mali, ukafilisika, au mzigo mwingi umezama. Tuhusiane subira, ni mitihani ya Allah hiyo. Kwa hiyo haya ni masaib, ni matukio yanayokuja hatuyapendi, yana machungu, lakini tuhusiane kusubiri kwenye aliyotukadiria Allah, ndo mitihani yake.
Na nguzo ya nne ya subira ni kuvumiliana sisi wenyewe kwa wenyewe binadamu, kwa sababu kama tunavyotofautiana sura, tunatofautiana na tabia vile vile. Kwa hiyo madam tumeambiwa tuwe na itisam, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, yako mambo yanayotufanya tufarakane. Kwa hiyo kule kuwa na itisam ni wajib, ni faradhi. Na kusema mimi sikai katika kundi hili, mimi sishikamani na jamii hii, mimi ninatoka, ni kosa kujiengua kwenye kundi la watu wa kheri bila ya sababu ya msingi. Kwa hiyo usubiri na hili pia, uvumilie kibaya kilichoko kwa mwenzio au kwa wenzio, lakini ukae katika lile ambalo ni la wajibu. Wajibu upe kipaumbele kuliko zile haja zako binafsi, na hili pia linahitaji subira. Kwa hiyo watakaokuwa wana tabia hizi nne, alladhina amanu wa amilu salihati, wanaoamini na kutenda mema, yale walioyaamini wanayatendea vitendo vyake. Watawasau bilhaqi watawasau bisabri, na wale wanaohusiana kushikamana na haki na wakahusiana subira, hawa ndo wanaosalimika na hiyo hasara. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka tukulan wa la hawla lana wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.